Mahakama ya Hakimu Mkazi Lindi imemhukumu Ali Hamisi Mbelenje mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa kijiji cha Makonde, kata ya Mtama, wilaya ya Lindi, kifungo cha maisha gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kosa la kumlawiti mtoto wa kiume mwanafunzi wa darasa la 4 mwenye umri wa miaka 8. Hukumu hiyo ya kesi namba 1015 ya mwaka 2025 imetolewa Agosti 18 na hakimu wa mahakama hiyo Subira Mwakarobo baada ya mahakama kumtia hatiani mtuhumiwa huyo. Upande wa jamhuri uliwasilisha mahakamani mashahidi sita pamoja na vielelezo vitatu huku ukiongozwa na Moffat Seti. Katika maelezo yaliyowasilishwa mahakamani na upande wa mashtaka, ilielezwa kuwa mtuhumiwa huyo alikamatwa Disemba 23 mwaka 2025 baada ya mama mzazi wa mtoto huyo kumgundua mwanaye akiwa anatokwa na uchafu sehemu za siri za haja kubwa wakati alipokuwa akimwogesha, hali iliyompelekea kumhoji kwa kina na kisha mtoto huyo kueleza kuwa mtuhumiwa Ali Hamisi Mbelenje alimfanyia kitendo hicho wakati alipokuwa akiwinda ndege kichakani. Aidha, kwa mara nyingine tena mtuhumiwa huyo alirudia tena kitendo hicho cha kumwingilia mtoto huyo kinyume cha maumbile baada ya kumvizia kando kando ya mto Lukuledi ambapo mtoto huyo alipokuwa akipita akiendelea na shughuli zake, na ndipo alipomkamata na kumfanyia kitendo hicho kisha kumtisha asiseme sehemu yoyote. Baada ya kupitia ushahidi wa mashahidi, vielelezo vilivyowasilishwa mahakamani pamoja na maelezo mengine ya kesi, mahakama hiyo ilimkuta Ali Hamisi Mbelenje na hatia na kutoa hukumu hiyo ya kifungo cha maisha gerezani.